Yes, Salma Collection hapa, usiache kusubscribe channel yetu, lakini usiache kutembelea page zetu za Instagram, Facebook pamoja na TikTok as Salma Collection, lakini kwa upande wa Instagram salma_collection_tz. Karibu. Yes, kama una stress au mawazo yaliyopitiliza, fanya mambo haya. Fanya mambo haya yafuatayo. Kama tunavyofahamu binadamu tuna matatizo mbalimbali hapa duniani yanayotupelekea sisi kuwaza kupitiliza, kukosa raha, kuwa na msongo wa mawazo uliopitiliza. Sasa hii hali haiepukiki kwa binadamu yeyote. Tunakutana na mambo mbalimbali makazini, majumbani, kwenye familia, lakini hata sehemu za biashara. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea vikakusababisha wewe ukakosa raha, ukakosa amani, ukawa na mawazo yanayopitiliza. Sasa ikitokea umekutwa na hali hii, basi unashauriwa kufanya mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza kabisa, itambue sababu ya stress. Itambue sababu ya mawazo yako yaliyopitiliza. Tunaishi katika dunia yenye mambo mengi sana. Wengine tunapata stress kutoka katika ndoa, wengine tunapata stress kutokana na biashara, wengine tunapata stress kutokana na familia zetu. Kwa hiyo zinapelekea mpaka wewe unakuwa na mawazo yaliyopitiliza. Sasa ikikutokea hali hii, hebu kitu cha kwanza cha kufanya, tambua sababu ya stress yako imesababishwa na nini. Alafu kitu cha pili, jaribu kuwashirikisha watu. Hebu zungumza na watu. Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanakosea wanapokutwa katika hii hali, wanatengeneza ile hali ya kujitenga, hali ya upweke. Na hali hii ndiyo inasababisha watu wengi kufanya maamuzi ambayo si sahihi. Kuna watu wanajinyonga kutokana na upweke kipindi alichokuwa na mawazo. Kuna watu wanawaua watoto, wanajiua wao wenyewe, hata wake zao, kutokana na yule upweke wa kutokumshirikisha mtu kile ambacho kina mkabili. Hapa duniani wanasaikolojia wanasema vitu vyote vinavyofanyika tayari vimeshafanywa huko nyuma. Hata history inatuambia hivyo. Wanasema yoyote ambaye anayafanya binadamu wa sasa, wapo ambao waliotangulia wameshafanya. Yoyote ambaye yanayokutokea kwa sasa hivi, wapo ambao wameshatokewa nayo, sawa eh? Au wapo ambayo wameshasikia kutoka kwa watu ambao wametokewa nayo. Kwa hiyo ni vizuri kuzungumza na watu kile kitu ambacho kinakukabili wewe. Ukizungumza na watu utapata vitu viwili. Kitu cha kwanza unapata ile psychological, wanasema psychological care, yani unapata ile tiba ya kisaikolojia ile kwamba kumbe hii shida ninayokabiliana naye mimi si peke yangu, wapo ambao wameipitia. Lakini kitu cha pili, unapowashirikisha watu, kuna ambao wamewasikia waliopata matatizo kama hayo na wakawajua namna gani waliyatatua. Kwa hiyo unapomwambia mtu, either yeye mwenyewe anakwambia una shida gani? Mimi labda nina madeni mengi sana, nimefirisika. Mtu akakwambia mbona hata mimi mwaka 2012 maybe nilipata shida hii lakini nilifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo moja kwa moja wewe pale unapata tiba kutokana na kumshirikisha mtu. Lakini unapowashirikisha watu pia unapata taarifa kutoka kwa watu wengine. Kuna mtu mwingine halijamtokea hilo, ila ana taarifa ya watu ambao tayari wameshatokewa na mambo kama hayo ambayo wewe yanakukabili. Kwa hiyo anaweza akakushauri kwamba bwana, kuna mtu fulani alipata shida kama hii, aliikabili kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo moja kwa moja wewe pale unapata ile experience, lakini pia unapata namna ya kuitatua ile changamoto ambayo imekukabili. Kwa hiyo tumesema namba moja, tambua tatizo. Namba mbili, shirikisha watu unaowaamini, unaoona hawa ni watu wa busara, nikipata shida zangu naweza nikawapelekea. Sio unakaa tu peke yako ndani. Unapokaa peke yako ndani, hali ile ndio inaweza ikatoa maamuzi ya wewe kufanya vitu ambavyo si sahihi. Na kitu kingine, omba ushauri. Jaribu kuomba ushauri kwa watu mbalimbali. Kama tulivyosema hapo nyuma kwamba yoyote yanayotokea ni repetition of the past, ni marudio ya vitu ambavyo tayari vimeshatokea nyuma. Kwa hiyo ni vizuri kuomba ushauri. Omba ushauri hata kwa watu watano. Baadaye kaa chini, tafakari, lazima utapata njia sahihi, kwa sababu unaposhauriwa unaweza ukashauriwa na mtu ambaye tayari ameshalipata hilo tatizo na ameshalitatua. Unaposhauriwa unaweza ukapata mtu ambaye tayari ameshawaona watu ambao wamepata hilo tatizo na tayari wamefanyaje, wamelitatua. Kwa hiyo usikae na stress. Unapopata hii hali, unashauriwa kufanya hayo mambo matatu. The News with Salma Collection leo nilikuwa nataka tukumbushane hayo. Tunasema see you the next level. Salma Collection, the good and quality service ndicho kitu tunazingatia.